Shuka na za muda. Najua nisha mishauria siku ya mingi sana. Na hii ni siku yangu ya mwisho kumshauria sababu namipenda sana. Unajua tokea baba na mama kufa, mwe ndio jamaa yangu inabakia. Na niko na mishauria ni kuhusu tu usafi ya ndani ya hii nyumba. Ampendi kazi lakini mnapenda michezo sana. Na mwanamke ni kazi. Mwanamke ni kufanya kazi. Mwanamke haina mtu wa sauti mizamiza kucheza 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 kucheza. Hii mafunzo ambao huko unajifunza hapa na njoo utaenda kujimanifest siku unaolewa. Basi sawa. Yule mwanamke alipata mafunzo mazuri kutoka kwa wazazi yake. Nakumbuka marehemu baba alikuwa akinishauria, alikuwa anipatia mfano mmoja hivi. Kulikuwa mzee mmoja alikuwa na mtoto wake, alikuwa kilema, alikuwa anatembea. Alikuwa anambeba mtoto wake kumabeka, anampeleka mastarehe yote. Sasa ikafika siku moja wanafika kumtoni. Wakati walifika kwa ile mtoni, baba akamta mtoto wake akafanya nini, akamtia kumabeka. Kufika katikati ya mtoni, mtoto akasema ke anafinyanga samaki. Baba unishushe nifinyanga samaki. Ah, itakuwa je mtu wako kumabeka anafinyanga samaki? Baba akamwambia, mtu mwenye kuwa kumabeka atafinyanga samaki. Je, sema baba unishushe nafinyanga samaki, nikamate samaki. Mtoto alikazania sana, baba ikabidi amshushe. Kumbe na kushusha ulokote samaki, kumshusha mtoto maji, mtoto akafanya nini? Akaenda na maji. Kosa ni ya nani?
Hey, kaka si baba bosi.
Kosa ni ya baba. Na mimi siwezi kumiacha mkiwa katika ile hali, sababu atakuwa mwenye makosa ni mimi. Napenda nifunze dunia gisi iko na mwanamke gisi anastahili kuwa. Sawa? Kama unapenda tuelewane na mwe, mimi na mwe ndani ni kazi. Mfanye kazi. Hata mkienda kwa nyumba yenu watasema kweli kaka Omar alifanya nini? Alifundisha badogo yake mzuri. Ashura na Zamuda. Nampenda sana.
Acha kaka nikwambie. Hivi vyote unatushauriana. Tutabitendea haki.
Kweli? Kweli? Kweli tuifanye kwa matendo, mfanye kazi. Kweli kabisa. Tuifanye kwa matendo. Mfanye kazi. Mwenzako yuko wapi? Ah.
Zamuda. Zamuda. Aela.
Bismillah. Tukule haraka haraka twende kusali. Unaona kama saa shene? Ah, Zamuda. Alafu nikikuangalia namuona mama kabisa. Manake mama hata ishakufa nakuwa najikuta niko na mama. Nakuwa nisikia raha ukiniita kaka, uniite kwanza kaka.
Kaka.
Baba na mama walikuwa watu wenye kuwa na upendo sana. Kupitia matunda ilipanda baba na mama ndio inanifanya mimi naishi vizuri. Sababu nikilomba kazi sikosaki kazi. Nikipitia tu Omari, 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 yaani nikifika mkazi tu Omari, Omari. Nasema matunda ya baba hivi. Inabidi na tupande matunda mazuri. Tukule. Upendo kwanza, mpende kwanza. Ah. Hapa nitasali vizuri sasa.
Okay, nisha kutumia foto yangu ile. Ndio foto yangu ya leo ile. Msalimie mzee Kengefare, mwambie niko nakuya hapo. Takia nimuone saa ingine. Ah! Karibu, mlango uko wazi.
Ah, Shomari.
Oh, Sheisa.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Shomari.
Omari.
Oh.
Vipi hali ndugu yangu?
Hali ni salama ndugu yangu. Karibu sana.
Asante sana.
Nafurahi kuniona. Ah. Karibuni tena sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nafurahi kuniona. Ah, habari ya kazi yala.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunafika hapa salama.
Kweli kabisa. Ah, mimi Ijumaa unayo sikuenda kumsikiti kusali. Nilikuwa trop occupé sana na kazi. Na kazi yenyewe ilifanya nilikuwa occupé sana na njoo hii mimi nanitia hapa hivi. Ni kazi ya Altech ama Altech. Ni kazi ya mzuri sana. Na mimi ndio balinitia chef responsable wa ile kazi, nilikuwa naangalia ile kazi. Nitafute mabiana wa kunisaidia kazi ifanye nini iende mbele. Ah, ndio maana niliona niite marafiki yangu, mashehe wenzangu, afu tukitumika kwa pamoja. Eske mko tayari kutumika kazi?
Mimi kingambo yangu kwanza mie sina pingamizi lolote pale. Donc ili inapita hivi. Sio kwa wenzangu tu pale sijui.
Ah, tuitike kwa vitendo, lakini tusiitike kwa nini? Kwa maneno. Nakumbuka tena Sheikh Jafari ile kazi nilimtafutiaka tena.
Ile nakumbuka kabisa.
Anitia problemu ile kazi, mtu kwa kazi afiki.
Sasa shehe, tusahau iliyopita. Tupangie sasa.
Sasa Shomari, kungambo yangu mimi acha kwa niseme asante.
Ndio.
Maana nilishazurura sana mtaani, sijapata hata kazi. Kuko bantu walijaliwa ni mayabo, nikupita tu kiloko tayari unapata kazi. Ndio maana niko naona nyumba unazidi kuiangarisha japokuwa ni urisi.
Ah, basi tumwachie Allah.
Shomari, kama vile gisi shehe mwenzangu hapa Isa, Hussein kitu anatoka kusema. Na mie nashikia tamu sana ama mayai kwa vile gisi unatupresente kazi. Na nikutoshe tu wasiwasi kile tatu.
Kweli.
Ndio, juu tuko natafuta sana kazi hatuyapata.
Unajua Sheikh Isa wewe ni responsable. Na kazi ya hala na kazi ya mikono nayo. Sawa. Kia muhimu zaidi Sheikh Jafari, tuzingatie muda.
Sasa Sheikh Omari, ningependelea kujua ni saa gani sasa kuanza kazi.
Yaani 7h30 mko deja mshafika hapa tanichunga, ni presenter kwa kazi na mnaanza kazi mara moja.
Okay, mimi naona ni wakati sasa wa kwenda sasa. Naona tumeshamaliza.
Sawa shehe, sisi tushasikia, kwa hiyo tunaongea kidogo.
Asante sana, kia muhimu uzingatie tu muda, yani ile saa ufike kabisa.
Hiyo alisema sasa
Kanisa gani?
7h,
maana ile imepita.
saa moja tu. Basi mtenda mzuri.
Usiwe na wasi shehe. Asante.
Asante sana. Nashukuru.
Asante.
Wantamia.
Nalikumbusha zamani mwe. Ah. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup. Et moi aussi, je suis bien par la grâce de Dieu. Okay. Bonne journée.
Leo rafiki yangu nakia na habari njema fadhali la mikuta. Hivi tu umukulu wangu huyu unatoka kwetu mbio. Nini nimeamini silale na habari. Sio mjuli mama mimi na ule analeta bonge la madira.
Ah. We.
Mimi nasema wa bali batoto bakifrape bale il faut bachakula pata tatu tatu. Maka watu wana ngamu moske mle. Ah, tushachimaliza naona tena isukazi.
Rafiki yangu, maki unafanya bidii pa kuya kuniambia. Maki pale mtoto ni kaka. Aenda tusimwambie.
Ah, pale njo hiyo njo neno nilikuwa nachunga. Hapo sasa niambia sema, oh kaka na makuta one ngamke si yake.
Wapi?
Eh. Aka kafupi sijui kama atapata.
Ha. Utapata.
Naindana.
Ndio.
Ah.
Sasa nimeambia atauza kaka shetu mzee wangu tulia hivi. Atauza. Chunga tu hapa toke nje.
Kaka mwenzako na raha. Uko tu na raha kwa
Oh.
Hiki kikao mulikala hapa tangu saa ngapi?
Sete.
7h. De 7h mpaka hii saa ngapi?
12.
12h. Mwanamke gani utaikala de 7h à 12h? Usifanye kazi, masahani ya sukula, chakula mwepika, hata kazi mwa ndani ya nyumba amuyafanya. Ha? Eski mko mwanamke kabisa. Kila siku niko naongea juu ya kufanya kazi ndani ya hii nyumba, ampendi kunisikia. Naona mwe ampendi amani. Ampendi tuishi mzuri ndani ya hii nyumba. Ampendi tuishi mzuri, sawa? Mama, unafuata nini hapa?
Niwaambia bafyagie.
Kimya. Naona wewe hauna na mafundisho mzuri sana. Sasa kufika yako tu hapa hivi, naona kila kitu kinabadilika. Ungelikuwa rafiki mzuri, ningekuta humu ndani ya nyumba kila kitu kiko sawa na wenzao kazi wanafanya. Unaangalia tu hapo ongezi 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 ongezi. Na hapa ni watu kufanya kazi.
Niwaambia msule masahani.
Uliwaambia ndipo naongea kwa nifungulia kinywa yako wewe. Kuanzia Isa nasema hivi, toka. Nasema mama toka.
Subiri.
Wakati niko naongea nasema toka wende, toka wende.
Mbona usule masahani?
Kaka, stop. Usinitawaze sema hizo kunyamba. Naongea unanifungulia kinywa yako wewe, Ashura. Mama anasema toka wende. Toka wende. Ha! Ona sura yake.
Bye.
Ukifika tena hapa, naweza kufanya mbaya mwanamke wewe.
Sawa, bye. Kesho.
We, nini? Mimi mkusema sikafika tena unasema tena kesho we. Ashura, takufanya kitendo kibaya wewe. Hivi mwe, nilicho kama unapenda amani kwa hii nyumba, sababu nikiongea kwa kinywa mnisikii. Ah, mchunge kidogo tu.
Kaka tusamee.
Kila siku msamaha.
Acha kaka. Kaka tusamee.
Kufanya kazi. Mnaangalia angalia tu hapa macho. Kila siku majirani wananiambia kama Omari ndio kuongeongea tu. Mnapenda nionekane mbaya, ndio kasema sema tu kasema sema. Ah, mashe wangu mtanisamee kwanza sababu nalikuta nilikuwa niko dépassé sana.
Kweli wewe pase.
Kufuatana na hali ya kunyumba. Ah, na hiyo nilimiambia kama tunaitika kwa maneno tu, lakini tuitike na kwa vitendo. Hivi nikizani hii saa hii ni saa ngapi? 12h déjà. Na japo nilimeambia kama mkuye asubuhi 7h mwisha kwa déjà, kwa nini na 12h? Kazi inaweza anza na 12h kabisa.
Shehe. Kuhusu saa haina tatizo. Lakini si tu kuhakikisha tu kama tutatumika. Uone tu tupeleke, batu angalie kama kwa enregistrement batu enregistre, si tutaendelea na kazi.
Sawa ndugu yangu, haina shida. Kumbe niende basi nimtambulishe kwa kazi. Na zaidi sana basi mko bangu bandani. Okay.
Bale sawa.
Tunaweza enda basi.
Sawa sawa shehe.
Sawa sawa. Ashura. Ashura.
Kaka.
Ah, kuya. Ah. Mimi naenda kwa presenter kwanza ba Huseni kwa kazi. Niko nakuya nikujie nimekute kunyumba.
Sawa kaka.
Okay.
Dada. Dada. Gisi tu tunakuwa tuko naikala mwa nyumba, najifanyishana na
Watoto.
batoto. Ngambo yangu mie najifanyishana na mambuzi. Tena bora hata mambuzi. Ya samu haba naitosha kasema iende katafute vyakula. Asa si tuko sa vile butumbo tumbo, ja butumbo tumbo kutoka kinje.
Kila siku, kila siku kaka ni wa kutoka na tuacha siku. Hakuna hata siku moja atatuambia sasa bado kwangu muende kwanza sasa, amwende kwanza tena Mungu atafunga tembee. Hakuwaki.
Ehe. Hiyo nasema kweli kweli. Je, ina maana kila siku kaka njoo atoke, sisi tunabakia nyumba, lakini si leo tutatoka.
Ndio, njoki ya nilikuwa natafuta kumbe na yako jiongeza. Twende.
Twende. Hey.
Chunga nipakale, chunga nipakale jele.
Okay, wai basi.
Wai wai basi.
Hii ni Blobo TV, like, comment, share ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali. Nyuma ya kamera, Boss Pro Anchor.